Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli hapa akiwa anatangaza issue ya Home Collection Town. Ambapo Hamisa bwana, kama ambavyo namuona muonekano fulani hivi wa kibabe mzuri kweli kweli, mrembo amenyoka. Na huyu akaja akasema, kwa kweli mimi nilikuwa naangalia tu muonekano wako ulivyopendeza na hilo gauni jeupe na shape yako nzuri pamoja na mwendo fulani hivi. Anasema sina nilichokisikia kwa kweli. So watu wanasema kwamba wao walikuwa na focus na vile ambavyo Hamisa amependeza, muonekano fulani mzuri, amazing, safi, kila kitu kiko mahala pake, mtoto mzuri amenyoka na nini safi. Watu wanasema Simba alikwama wapi jamani akamwacha huyu mrembo? Simba alikwama wapi jamani akamwacha huyu mrembo? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba te amo. Huyu akaja akasema Hamisa we ni mrembo sana, role model wangu, tunakupenda, unapendeza muda wote, tunyoshea Aziz Ki. So hata wanasema eti Hamisa tunyoshea Aziz Ki, mrembo wa muda wote, umependeza kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasema mama yake na mama nakupenda sana, by the way ni mama yake Mobetto. Huyu akasema kwamba dada, ikikupendeza Aziz Ki asiweze hata kuamka kitandani. Huyu akaja akasema pia kwamba umemharibu Aziz Ki, basi umefurahi mwenyewe. Huyu akaja akasema alimharibu. Huyu akasema kwamba hivi mnajisikia vizuri kweli kumsema mwenzenu jamani, mnahisi anajifeel good? Kwa sababu kwamba wenye roho za kwa nini hapo wako kwenye kikao wanawaza waje na lipi, ila Mungu atokei majumbani kwao, wanaaibika daily. Kwamba bwana wenye roho za kwa nini wapo wanawaza kwamba waje na lipi. Kwa sababu kwamba sema Hamisa we ni mrembo bwana. Huyu akasema kwamba Tanzania tumejaliwa vivutio nyie. Huyu akasema kwamba madam bado Pacome, tumalize zoezi. Kwa sababu kwamba wewe ndo umemaliza Aziz Ki mchezaji wetu. Sasa utalipa kwa kuhujumu timu yetu kwa ajili ya mchezaji wetu kuku wewe. Huyu akasema pia kwamba miliki gari kwa gharama nafuu, okay. Huyu akasema pia kwamba Mungu hatoki sebreni mwao. Kwa sababu kwamba ukibahatika kupata mwanamke mcha Mungu na atakaye kuwa na kuweka kwenye maombi yake daima ni jambo la kumshukuru mno. Wapo wachache sana, mtunze sana huyo mtu. Huyu akaja akasema Hamisa, you look so beautiful, I love you so much mama. Huyu akaja akasema kwamba Daya Sinta umependeza. Anajiita Akram by the way. Huyu akaja Hamisa akamjibu kwa kumwambia kwamba asante sana mdogo wangu, alafu akacheka. Kwa sababu kwamba yani unamaanisha Hamisa ndio anaitwa Yasinta? Kwa sababu kwamba Yasinta si ni mimi jamani. Yasinta si ni mimi jamani, au imekuwaje tena? Huyu akaja akasema kumbe. Kwa sababu kwamba malizia mdogo wako Yasini. Kwa sababu kwamba Hamisa ni mmoja tu, ogopa matapeli. Kwa sababu kwamba Rafu yuko OG sana, tumpe maua yake. Kwa sababu kwamba mimi hata asipopatikana nimewaambia wasimuite ndugu mteja, waseme hatupatikani. Hamisa akaja tu akacheka. Akasema kwamba nasemaje? Anasema superstar wangu kifupi, hujawahi kuniangusha. Kimpa kazi tegemea wateja kibao. Akasema pia kwamba aisee, kamenoga katoto ka mtu aka ui. Akasema kwamba mama we ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba Queen of Hearts. Akasema pia kwamba ewa. Huyu akaja akasema kwamba wamkome. Akasema kwamba sema huwa unavaa rangi ya nguo kutokana na hafla. Amerudia comment by the way. Huyu akaja akasema Hamisa wewe ni mrembo sana. Huyu akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema role model wangu African Beauty, always akweki moja za love. Huyu akasema kwamba Hamisa usitoke nje ya malengo, wewe dili na Aziz Ki mpaka washuke daraja. Amerudia by the way comment. Kwa sababu kwamba jamani, sawa dada, si tunakupenda kweli. Kwa sababu kwamba Yas jamani ni msumbufu kila muda meseji ka. Anasema si alisema mambo hayajabadilika, mbona SMS ni nyingi? Yakaja akasema kwamba Mrs Aziz Ki. Kwa Kwa sababu kwamba naomba umrudie ufunguo, alizindua duka, kwamba naomba umrudie ufunguo, alizindua duka lako pale Tandika Dayasinta. Yakaja akasema kwamba waambie hao Yas warudishe mtandao. Anasema tunakosa hela mawakala. Yakasema kwamba Hamisa mpaka wachawi wanaogopa kukusifia kipenzi, maana umeng'aa umenoga. Anasema kwamba huyu akaja akasema pia kwamba mzuri kweli kweli Hamisa, kwa sababu kwamba umemaliza. Huyu akasema kwamba Hamisa mbona unanisumbua sasa? Kwamba mbona inasumbua sasa hiyo Tigo. Huyu akaja akasema kwamba tuachie Aziz Ki wetu. Akasema kwamba mimi namuita Chimama. Akasema kwamba usimwache jamani, usimwache jamani. Usimwache jamaa mkomalia ise. Okay. Kwa sababu kwamba barozi wa kutumainiwa. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba barozi wa kutumainiwa. Huyu akaja akasema kwamba usimwache jamaa mkomalia ise. Amerudia by the way comment. Kwa sababu kwamba dada mzuri sana huyo. Kwa sababu kwamba nakuelewa sana mama. Huyu akasema kwamba namba 1 kiboko, kama ni omo basi wewe ni takasa. Anasema kwamba tuelewane mabalozi ndo sisi. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa wa Yas. Huyu akasema kwamba video call 10,000 malipo kabla. Anasema naona nimeomba sana, mmekosa ubinadamu. Anasema niokoeni basi hapo, nisogeze siku na mimi. Huyu akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba wamekata mtandao hatuwezi kutoa pesa. Okay.